SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Karibu tena siku ya leo katika mfululizo wa masomo haya ya ujumbe wa Mungu kwako. Na kabla tujaangalia somo la leo, hebu tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Wakati huu tena tunapohitaji kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi, utuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo la leo linasema utiifu kwa njia ya neema, na tunalo fungu elekezi ambayo inatoka katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikupatikana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neno la Bwana linasema kwamba tumeokolewa kwa neema, na neema ni nafasi ambayo unakuta hukustahili kuipata, lakini sasa umeipata. Kwa kweli miongoni mwetu, mimi ambaye naongea hapa, lakini pia na ambao unanisikiliza na kunitazama, haukuhitaji na hukupenda we mwenyewe kwamba uweze kuokolewa, lakini Mungu mwenyewe ndiye ambaye alishuka akaona kwamba unapotea, akaweza kuja kukuokoa. Kwa hiyo unachohitaji tu wewe ni kumwamini kusudi uweze kuikubali hii neema yake. Na sasa tunawezaje tukatii kupitia kwa njia hii ya neema? Na somo letu la leo tutajifunza kwamba namna gani ambavyo neema inavyokuwa msaada wetu sisi kwa ajili ya kutii maagizo ya Bwana. Na Mungu anatutaka sisi kufikia kiwango cha ukamilifu kilichofanya kiwezekane kwetu kutokana na zawadi ya Kristo. Anatuita tufanye uchaguzi upande ulio sahihi. Kwa hiyo kupitia kwamba Yesu amekuja pale msalabani amekufa, na sisi kwa tunaokolewa kupitia kwa njia yake, na sisi tunachohitajika tu ni kuweza kutii na hakuna kingine. Na mwanadamu anahitaji kujifunza mibaraka mingi sana ambayo inatokana kutokana kwa Mungu mwenyewe. Mungu ameweza kuumba, amefanya vitu vingi sana. Kuna vitendo vingi sana ambavyo anavifanya na anakufanyia hata katika maisha yako. Na mambo yote hayo yanapaswa kutufundisha sisi ambaye tu dhaifu kwamba Mungu yupo. Na kwa kweli kuna wakati fulani tumemwasi, tumeenda mbali sana naye, lakini anaendelea kutuongoza kupitia matendo yake. Hayo tu yanaweza yakatufundisha namna ya kuweza kumtii yeye. Wakati injili inapopelekwa, inapopokelewa katika usafi na nguvu zake, inakuwa na tiba kwa maradhi ambayo yalitokana na dhambi. Kwa hiyo hii injili ambayo ilitokana na Yesu, hii injili itakapokufikia, itakaponifikia kwa usafi kabisa, inaweza ikatusaidia katika mambo ambayo ni matatizo mengi sana kwetu. Kwa hiyo sisi tunachohitajika tu ni kuweza kutii. Na upendo ambao Kristo hueneza katika ujumbe, katika kiumbe chote, ni nguvu ya kutupatia uzima. Kupitia neema kuna upendo ndani yake. Maana yake ni kwamba kupitia hii neema tumeuona upendo wa Mungu halisi. Tofauti na kwamba Agano la Kale walikuwa wanasikia kila siku, wanasikia kwamba Mungu anawapenda, lakini sasa katika Agano Jipya tumekuja kudhihirishiwa huu upendo. Na kupitia huu upendo sasa tunaweza kumtii Mungu kwa nguvu zetu zote. Na lakini pia kitu kingine, Shetani amejaribu kuweza kudanganya umati mkubwa sana wa wanadamu katika kipindi hiki. Amejaribu kuficha upendo wa Mungu na Mungu kuonekana kwamba ni katili kwa namna moja ama nyingine. Lakini somo la leo linatuonyesha kwamba Mungu amejifunua kwa asili. Amejifunua kupitia matendo yake. Kwa hiyo Mungu ni dhahiri, Mungu anatupenda sana. Mungu amemtoa mwana Yesu Kristo akaja kufa pale msalabani kusudi wote tuweze kuokolewa. Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba wote ambao wanafuatia somo hili wataweza kutii, kwa sababu Mungu ndiye ambaye muumbaji wetu na anatupenda sana. Hebu tuweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Mungu wetu wa mbinguni, tumejifunza somo zuri sana. Hebu Baba sasa kanisaidie mimi, kamsaidie pia mtazamaji wangu, akaweze kuelewa na kila siku akaendelea kutambua upendo wako kwake. Tuombe tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.